Ilipofika jioni, wakati Salama anafika hospitalini kumuona mama yake, ndipo ghafla akakutana na Dr. Gerard, ambapo alivyotaka kumpita alishtukia akishikwa mkono kwa nguvu na kuingizwa ndani ya chumba cha ofisi ya Dr. Gerard, huku Salama akawa anasema.
Gerard ni nini lakini? Hebu niachie, unaniumiza.
Gerard akamnyoshia kidole Salama huku akimwambia, naona unajisahau sana. Unasahau kuwa mimi ni mume wako, na tena sio ili mradi mume. Mimi ni mume wako wa ndoa. Tuliingia kanisani tukala kiapo madhabahuni. Lakini naona kabisa unaanza kujisahau dhidi ya kiapo ambacho tulikula siku ya harusi yetu. Salama akamjibu.
Hicho kiapo nachokizungumzia hapa naona itakuwa ndio hicho hicho ambacho wewe kilikufanya ukatoka nje ya ndoa yetu kwenda kutembea na maji mama, si ndio? Hiko ndio kiapo ambacho wewe ulikifuata. Tena ulikifuata kwa dharau kubwa. Angalau ungekuwa unatoka na msichana mdogo, lakini yule mama, he? Kisa na pesa, si ndio maana yake? Mimi kwa ndani kwako nilikuwa pambo tu. Sasa nisikilize Gerard, katika maisha yangu sijawahi kudhalilishwa kwa kiasi ambacho wewe umenidhalilisha, na kamwe sitakaa kuja kusahau wala kukusamehe.
Gerard akamkamata Salama kwa nguvu na kumbusu mdomoni, hali iliyomfanya Salama akasirike na kumpiga Gerard kibao huku akisema,
Naomba uniheshimu Gerard. Usione nimekaa kimya mwaka mzima na miezi yote hii tangu nimeondoka kwako, ni kwa sababu sijataka kukudhalilisha. Usifikiri ninashindwa kwenda kusimama mbele ya familia yako na kueleza uchafu ulionifanyia. Naomba uachane na mimi Gerard. Machungu niliyobeba ndani ya moyo wangu yananitosha.
Akamalizia kwa kufyonya, ndipo akafungua mlango na kutoka nje huku akijifuta machozi na kumbeba mtoto wake vizuri. Wakati huo Gerard ameegemea ukuta na kujishika katika paji la uso, alafu akaanza kuongea peke yake. Mke wangu hana dalili hata ya kunielewa huyu. Sijui nitumie njia gani ili anielewe. Ni kweli nilikosea, lakini yani kwa kweli yule sugar mami amenivurugia maisha yangu, nateseka. Alafu akafungua mlango na kutoka nje. Alipogeuka nyuma akamuona Evelyn anakuja aliposimama. Hivyo Evelyn alisogea mpaka alipo Dr. Gerard, kisha wakasalimiana, alafu akauliza.
Ehe, dokta, vipi mgonjwa wetu anaendeleaje?
Gerard akamjibu, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri kabisa. Leo tumemfanyisha mazoezi machache, kwa hiyo kesho tutamruhusu mrudi naye nyumbani na tutawaelekeza mazoezi ya kumfanyisha huko nyumbani. Evelyn akaonekana kufurahi sana kusikia hivyo, na baada ya hapo waliagana. Kisha Evelyn akaelekea wodini, huku Gerard akaelekea katika jengo la wodi za wagonjwa wa akili. Alipofika pale akashangaa kumuona Dr. Yusufu akiwa amekaa chini ya mti anaongea na Jeni huku akicheka na kufurahi sana. Hapo ndipo Gerard alipotabasamu na kusema, yaani Yusufu bwana, ukimkuta anavyoongea na hawa wagonjwa wake wa akili utafikiri wanazungumza kitu cha maana, au tazari anazungumza na watu wenye akili timamu. Alafu akamuita Yusufu kwa sauti ya juu, ambapo Yusufu aligeuka kumtazama Gerard. Ndipo Gerard akamwonyesha ishara ya kuwa muda wa kuondoka umefika. Hivyo ikabidi Dr. Yusufu akamwambie Jeni, sasa Jeni, unatakiwa ukaoge ili unywe dawa na ulale, sawa?
Jeni akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa na kusema.
Dokta, asante.
Dr. Yusufu alishtuka na kumshangaa Jeni kutokana na kusema hivyo. Alafu akamuuliza, Jeni, uko sawa? Jeni akanyanyuka huku akicheka na kuanza kuelekea wodini kwao, ambapo Dr. Yusufu alibaki akitazama Jeni jinsi anavyoondoka huku akitafakari. Bila shaka Jeni anaelekea kupona kwa asilimia nyingi sana. Jinsi alivyonishukuru hapa, hii ni dalili tosha kuwa na 90% za kujitambua Jeni. Ah, Jeni. Baada ya hapo Yusufu alivua koti la daktari akaenda kuliweka ofisini kwake, kisha akaanza kuongozana na Gerard huku akimwambia, Gerard rafiki yangu, najua mimi na wewe tunazungumza vitu vingi na tunashare vitu vingi vya siri. Basi leo acha nikwambie hili ambalo sidhani kama ni sahihi kukuficha wewe rafiki yangu. Kwa kweli Gerard, sio siri, nimejikuta naanza kumpenda yule mgonjwa alionikuta nimekaa naye pale chini ya mti. Gerard akacheka na kusema, yaani rafiki yangu umepagawa kabisa kwa mgonjwa wako mwenyewe, tena mwenye tatizo la akili. Sio siri, kama kuna mapenzi hapo sidhani, yaani sioni kama kuna penzi lenye afya hapo, kwa sababu kwanza kisheria daktari hutakiwi kumpenda mgonjwa wako kwa namna hiyo ambayo wewe unampenda yule. Yusufu akajibu, sasa hicho sio kipingamizi kwangu, hiyo sheria hainibani. Ile inonibana ni kwamba yule ameolewa, ni mke wa mtu pale alipo, na mimi najisikia kabisa na mapenzi ya dhati kwake, yaani lile penzi kabisa la kutamani hata kumuoa awe mke wangu. Gerard akacheka na kusema, Yusufu, sasa unakuelekea rafiki yangu utagombana na Glory. Oho. Alafu usitake kukute mambo kama ambayo mimi alinikuta. Maana ninajua kabisa Glory hawezi kukuacha hata kama utaoa. Yusufu akajibu haraka haraka, kwa mapenzi nilionayo kwa Jeni, Glory nampiga chini kabisa, ninampiga chini Glory kwa sababu sitaki anikute kama ambayo amekukuta wewe, ikawa baraa mshikaji wangu. Kisha wote walicheka. Alafu ghafla Yusufu alishtuka baada ya kumwona Glory amesimama mbele yake huku amekiwa ameshika funguo ya gari mpya aina ya Range Rover Sport. Alafu akamnyoshea funguo Yusufu huku akimwambia.
Baby, hii ni gari yako sasa, kuanzia leo hii.
Gerard akapiga makofi huku Yusufu akapokea funguo na kulishangaa lile gari. Ghafla akamkumbatia Glory kwa nguvu huku akicheka kwa furaha isiyo na kifani. Siku ya pili asubuhi, Mariamu akaenda Aga Khan hospitali kama ilivyo kawaida, ambapo alikuta mume wake Yusha akiwa ameruhusiwa, hivyo ikabidi arudi naye nyumbani kwao. Ikiwa muda huo katika hospitali ya Muhimbili, Bi Grace amekaa chini ya mti uliopo katikati ya wodi za wagonjwa wa akili. Akawa anamsubiria nesi amlete binti yake Jeni. Mara Jeni akafika pale akiwa na nesi, lakini ghafla Bi Grace alishtuka baada ya Jeni kusema kwa upole,
Mdogo, shikamoo.
Bi Grace akasimama haraka huku akiuliza kwa mshangao.
Jeni, leo umenitambua mimi ni nani?
Mara Jeni akadondokwa machozi huku akisema kwa unyonge,
Ninakujua. Ninakujua kama wewe. Najua wewe ni mamangu mdogo, mamdogo Grace.
Bi Grace akanyanyua mikono juu huku akisema,
Ui, mwanangu umepona. Asante Mungu Baba, mwanangu umepona. Mwanangu umepona.
Hapo ndipo Jeni na Bi Grace walipokumbatiana huku kila mmoja wao akiwa analia. Sugar Mama